Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo nivumilie, nami nitayasahau, watatuheshimu watatudharau. Wote nitakununulia vyote, mawigi na simu vyote nitakuzawadia. Nikizani tamaa na kawalingishie, utembee kwa uskani na vioo kiwafungia.
Ya, ebane, kama kuna vipaji ambavyo always hapa kwetu Nyarugusu tunavisogeza kwako ili uweze kuviona watu wanafanya nini, wanaishi nini kwenye ndoto zao, basi kipaji mojawapo ambacho ni kipaji kizuri, sauti fulani ambayo ukisikia oya, lazima wewe binafsi utafeel kwamba music is the music. Music inaenda na sound ambayo ni kinoma noma. Dogo ni aje kama kawa mishe zinaenda.
Poa blaza, kama kawa naenda blaza.
Ebana, kitu gani kilikupendeza wewe mpaka ukapendelea sana kuwa msanii?
Ni nilivyokuja kuona mwenyewe kwanza, ilikuja kujitazama nikaona na kitu fulani hivi, alafu nilivyowafikishia wazazi wangu nao pia wakanisapoti, wakaniambia endelea dogo na kipaji, Mungu atasaidia.
Okay.
Ndio ikawa kama hivi, ila bado na focus.
Okay.
Yeah.
Nimeona umeimba nyimbo ya Diamond Platnumz ya Tapita. Kitu gani kimefanya wewe uchague nyimbo ya Diamond Platnumz na usichague nyimbo ya msanii mwingine yeyote hapa Tanzania?
Blaza, hapa Tanzania mi Diamond ni mtu ambaye namkubali sana.
Okay.
Yeah, kwenye wasanii hapa Tanzania Diamond ni mtu ambaye namkubali sana. Diamond ni mtu namba moja ambaye namkubali.
Okay. Okay.
Yeah.
Ungependelea nini? Wa kipaji chako unajiona uko wapi kwa kesho kwa hichi ambacho unakifanya?
Pale nilipo siwezi nikasema kwamba nipo sehemu nzuri kwa sababu bado najitafuta.
Okay.
Yeah, bado najitafuta, sijapata support, sijapata management, bado najitafuta. Ila naweza kuambia ndugu zangu waendelee tu kunisapoti, pate management. Yeah.
Akijitokeza mtu leo amesema dogo si tunataka tumshike mkono, kitu cha kwanza kufanya ni nini?
Kitu cha kwanza nitamshukuru Mungu sana.
Okay.
Nitamshukuru Mungu, afu nadhani nitajitahidi na nitafocus kwenye muziki sana.
Okay.
Yeah. Na mtu huyo nadhani akitokea nadhani mimi siwezi nikamdondosha.
Okay. Waambie Watanzania neno lolote ambao wamesikia sauti yako na kile ambacho wanakifanya, huenda yeyote anaweza kuguswa kwa ajili yako.
Mimi ningewaambia waendelee tu kunisapoti na kama anaweza katokea yoyote akanisapoti, akasema dogo nitakumanagement, ya naweza nikashukuru sana kwa. Naweza nikashukuru sana.
Okay.
Kwa hiyo endelee tu kunisapoti.
Okay.
Yeah.
Ebane, hichi ni kipaji halisi. Naposema kipaji halisi, ina maana ni mtu ambaye anafanya vizuri, hata ukisikia sauti yake nafikiri we mwenyewe utafeel nini anakifanya. Dogo anahitaji support, na wewe ndo mimi, sisi tumekufikishia kama wewe ambavyo unaweza ukatuletea kitu na tukaishi nacho hivyo hivyo. Mdogo wetu anahitaji support ili aweze kufikisha ndoto yake sehemu moja ambayo kesho inaweza ikabeba family. Najua watu mpo ambao mnaweza mkamshika mkono na ikafika kile ambacho ni ndoto zake zikaja zikawa kweli. Ningeomba tufanye kitu kimoja. Umeimba nyimbo ya Diamond Platnumz, ningependa sasa uimbe nyimbo ambayo ni tungo yako, wewe ndio umekaa chini ukaiandika ili wajue ndani yako kuna nini na isiyo hiyo ya Diamond Platnumz. Au unasemaje?
Yeah, kawaida.
Shika simu. Shika hiyo kitu.
Mama, asante sana kwa kunizaa, maana tabu nyingi umepitia. Toka zamani niligundua nikiwa mdogo kwamba mama unanipenda. Shukrani zangu sidhani kama zinaweza kutimia, maana wewe mama ni mazuri mengi ulonitendea.
Mpaka leo nimekuwa mwanao, najionea haya na hata sina chochote cha kukulipa. Mama asante, asante mama, asante. Oh mama yangu asante, asante mama, asante.
Ah. So emotional, so emotional. Unajua kuna vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye maisha yetu ambavyo vinatupatia opportunity ya kuweza kusimama kama binadamu. Kipaji kizuri. Nafikiri umefeel kile ambacho binafsi hiyo ni tungo yake, ameimba nyimbo Diamond Platnumz na yote amepita nayo kama kawaida. Nafikiri watu wapo ambao mnajua mziki zaidi, mkono wenu jamani, management, jamani, management ndio kitu pekee ambacho kitamfanya mdogo wetu aishi kile ambacho anakitegemea. Kesho yake ina depend na wewe, ina depend na mimi. Sisi kama Mauzo Classic TV tumekuletea kitu, tunabidi bwana we tushikane mkono. Kipaji kama hichi najua kuna watu watafika. Waambie, una kitu gani ambacho unaweza ukaambia jamii nzima ambayo inakuzunguka wewe kama mtu mwenye kipaji?
Mimi ningetaka kuambia tu waendelee tu kunisapoti.
Okay.
Yeah, waendelee tu kunisapoti kabisa. Ni shukrani kubwa sana ambayo nashukuru wakiendelea tu kunisapoti. Na nataka kuambia ndugu zangu waendelee tu kunisapoti. Yeah.
Okay. Bwana, mimi kama mtangazaji wa Mauzo Classic TV na crew ya Mauzo Classic TV tutazidi kushikana nawe mkono mpaka tuhakikishe kinaeleweka, au sio?
Ndio.
Ni kwa hiyo ni hatua yetu ya kwanza, tutakuja kwa hatua zingine ambazo huenda God akibless zitakuwa zimekaa vizuri zaidi, au sio?
Ndio.
Ebane, niite Jijolino Talents, nimekuletea special talents ambayo ni very amazing, na ni matumaini yangu kwamba tutakuja, tutakutana, tutapokea simu nyingi sana kwa ajili ya kusapoti kile ambacho bwana mdogo ametoka kukiongelea. Nenda kwenye section comments, andika namba, andika kila kitu, si tutajua tunaishi nawe vipi ili kuweza kusapoti kijana wetu. Ebane, nyuma kamera ninaye J Modo ambaye ananifanya mimi niwe always hivi unavyoniona. Niite Jijolino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Usikose kusubscribe, like na comments, lakini pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia hapa, au sio?